Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, tunashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka zote ambazo Mungu anazidi kutujalia katika maisha yetu. Tuendelee kuweka imani yetu na matumaini yetu kwake Mwenyezi Mungu. Tukimtumainia Mungu, naye atatufanyia mambo makubwa katika maisha yetu ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawakaribisheni kwenye somo la leo. Kwenye somo letu la leo tunalipata kutoka Injili ya Mathayo sura ya 21, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Yesu na wanafunzi wake walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, aliwatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia, nendeni hadi kijiji kilicho mbele yenu na mtamkuta punda amefungwa na mtoto wake. Wafungueni mkawalete kwangu. Kama mtu akiwauliza sababu, mwambieni Bwana anawahitaji, naye atawaachieni mara. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena kwenye somo letu la leo, mada yetu ni kwamba tunamfungua punda na mtoto wake. Tunamfungua punda na mtoto wake. Kwenye somo letu leo ni kwamba tunaambiwa kwamba Yesu alipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima wa Mizeituni, aliwatuma wanafunzi wake wawili. Amewaambia waende mpaka kijiji kilicho mbele yetu na watamkuta punda amefungwa na mtoto wake. Kwamba punda amefungwa na pia mtoto amefungwa. Yaani wewe umefungwa na pia watoto wako wamefungwa. Anawaambia wakawafungue wakawalete kwake. Wakawafungue wakawalete kwake. Punda na mtoto wake. Aliyekufunga wewe ndiye aliyefunga na mtoto wako. Mambo ambayo mtoto wako anapitia ndio yale wewe pia unafanya unapitia. Aliyefunga mtoto wako katika magonjwa ndio wewe pia amekufunga katika magonjwa. Lakini siku ya leo mnafunguliwa wewe na mtoto wako. Nendeni mkawafungue na mkawalete kwangu. Mara nyingi watu wanakaa katika vifungo. Wanakaa katika maisha ya kufungwa. Na sio wao tu peke yao, bali pamoja na watoto wao.
Kilichokuweka chini, aliyekufunga wewe, hajakufunga tu wewe peke yako. Amekufunga na mtoto wako. Amekufunga na watoto wako. Unapata wewe hauna amani katika ndoa, pia watoto wako hawana amani. Wewe hauna amani katika afya yako, pia watoto wako hawana amani katika afya yao. Wewe kazi huna, pia watoto wako hawana kazi, hawana ajira. Umefungwa kiuchumi, pia watoto wako wamefungwa kiuchumi. Kumbe wamefunga wewe na mtoto wako. Na unapofungwa pamoja na mtoto wako, yani inakuwa wamekumaliza kabisa. Hauna pa kujishikilia. Wanataka wakuharibie wewe maisha, na pia waharibu maisha ya watoto wako. Umefungwa mahali pamoja na mtoto wako. Umefungwa na mchawi mmoja, mlogi mmoja. Waliwapeleka mahali pa giza pamoja, mkafungiwa hapo. Ndio unashangaa mbona shida zetu zinafanana? Wewe unalalamikia huku kama mzazi, mtoto analalamikia huku, na mnalalamika kuhusu jambo moja. Yesu anatoa amri siku ya leo kwamba mfunguliwe wewe pamoja na mtoto wako, kwamba haya maombi yanakufungua wewe na watoto wako, sio wewe tu peke yako. Wewe na watoto wako. Wewe na watoto wako. Tumsifu Yesu Kristo. Utajuaje umefungwa? Utajuaje umefungwa? Mtu ambaye amefungwa ama maisha ya mtu ambaye amefungwa iko namna gani? Unakaa katika sehemu moja. Ukifunga ng'ombe au punda kwa mti mahali fulani, atakaa hapo mpaka siku ile utamfungua. Sasa unakaa katika sehemu moja, unakaa katika hali moja, maisha yako haisongi, haibadiliki, uko tu katika sehemu moja, situation moja hiyo tu. Nakaa katika hali moja. Haupigi hatua yoyote ya kujiongeza, haujiongezi. Angalia maisha yako, uko tu mahali pamoja. Kama ni masomo ya watoto, wako tu kwa ile, kila siku ukimuuliza nakuambia niko class 3, niko kwa darasa la 3, niko kwa darasa la 3, hasongi.
Hata wewe haupigi hatua, unabaki tu mahali pamoja pale ambapo wamekufungia. Hata ukipanga kujenga haujengi. Hata ukipanga uhame katika hiyo nyumba uenda angalau watu uhame uende kwa nyumba nyingine uone kama utapata riziki, hauhami. Unabaki katika hali moja moja tu kwa sababu umefungwa, na ni wewe na watoto wako. Mwenyewe haupigi hatua, watoto wako hawapigi hatua, mnabaki mahali pamoja. Sasa angalia maisha yako. Je, mahali penye ulikuwa mwaka jana hapo ndio uko ama umepiga hatua? Na watoto wako je? Maisha, mtu ambaye amefungwa hauna maamuzi. Huna maamuzi juu ya maisha yako. Watu wengi wako hivyo, hawana maamuzi juu ya maisha yao. Maisha ni yako, lakini huna maamuzi. Ng'ombe au punda, ukitaka kumfunga hawezi kuambia nifunga hapa karibu na majani ya green ni kule. Hapana. Ni wewe ndio unaamua kumfunga kwenye majani ya kule au umfunge kwenye barabara kwenye kuna mawe akae hapo ateseke na njaa. Kutokuwa na maamuzi juu ya maisha yetu, kwa sababu hauna hata uwezo wa kukufanya uamue mambo. Hauna maamuzi. Maisha yako inaamuliwa na watu wengine ambao wako na mamlaka, wako na uwezo juu ya maisha yako, ndio wanakuamulia. Kuambia tunakuweka hapa, tunakufunga hapa, tunakusongesha kwenye haya mazingira. Wanasema mambo kama hayo juu yako. Kwa hivyo angalia hilo jambo. Je, hata maisha yangu kuna kitu naweza nikaamua? Tatu ni kwamba unawekewa kiwango, limitation. Ukifunga ng'ombe au punda kamba mrefu, itakula nyasi kulingana na urefu wa hiyo kamba. Hapo ndio mwisho wa hiyo kamba, ndio mwisho wake. Hata kula zaidi ya hiyo kamba. Sasa watu wanatuchorea viwango katika maisha. Watu wamesema watoto au watu wa familia yako hawatasoma zaidi ya darasa la 8 au zaidi ya form 4. Wanafika tu hapo na wanaacha. Wamewekewa viwango. Wamekuwekea kiwango hata cha pesa, hutapata zaidi ya tuseme 10,000. Unapata tu 3, 4, 5, 6. Zenye umepata zaidi sana 8. Unarudi chini. Wanakupimia maisha. Wanakupimia maisha. Kuna wakati vile umefungwa hivi pia, jambo lingine ni kwamba unaweza funguliwa wakikuhitaji. Yaani watu wanakutumia tu.
Wakikuhitaji ndio pale utafunguliwa. Wakikuhitaji uende ubebe mizigo ndio pale utafunguliwa. Kama hawakuhitaji hautafunguliwa. Watakuacha, utakaa hapo mahali pamoja hapo hivyo tu, haufunguliwi hata kidogo. Tumsifu Yesu Kristo. Haufunguliwi. Wanakutenga na wenzako. Umetengwa na wenzako ni sifa ingine ya kuonyesha kwamba mimi nimefungwa. Unatengwa na wenzako. Kwa sababu mtu anaweza amua kufunga ng'ombe huko chini na watu wako huku juu. Ng'ombe hata ifanye moo, au utasema, oh, ng'ombe kuja sasa ukae na watu huko. Hapana, huko kwenye ndio pa kuweka. Kuna kutengwa na watu. Kuna kutengwa na watu. Kuna kutengwa na watu. Watu wengi tumetengwa na watu. Wanakutenga na watu ambao wangekusaidia, wangeinua maisha yako, wangekuletea mabadiliko makubwa katika maisha. Kwa hiyo siku ya leo Mungu anasema fungua punda na mtoto wake. Wakati mwingine tunafungua punda tunaacha mtoto. Tunafanya sala za kukombolewa, za ukombozi, tunafungua mama na ani wazazi, tunaacha wewe, mtoto anabaki. Sasa anabaki ako kwenye vifungo. Sasa ndio maana Kristo amesema punda afunguliwe pia na mtoto wake afunguliwe. Magonjwa ambayo haieleweki. Magonjwa ambayo haieleweki na mikosi. Hizo vitu hufuatilia watu, hasa wale ambao wamefanya nini? Wako ndani ya vifungo, wamefungwa. Upata mikosi, maajali, ajali, vitu ambavyo vieleweki. Unajipata kwenye hali ambayo hata huwezi jitetea. Huwezi jitetea. Vitu vingi ambavyo vinafanyika huwezi jitetea, huko tu hapo. Tumewekewa kiwango. Nimewaambia kuhusu kiwango na kuwekea kiwango. Watoto wako hawataisoma kuliko hata wewe. Wewe tuseme pengine ulifika darasa la 5. Hata watoto wako ni la 4, la 5. Hawapiti hapo. Ama wanasema hawatamaliza primary. Ama wakimaliza primary hawaendi secondary. Hivyo. Tunaomba neema ya kufunguliwa kabisa ili punda na mtoto wake waweze kufunguliwa. Amina. Punda na mtoto wake waweze kufunguliwa. Hatutaacha watu wa Mungu wateseke.
Mtoto wake, damu yako. Usifunguliwe wewe peke yako na uache mtoto. Sikizeni neno la Mungu linasema, nendeni hadi kijiji kilicho mbele yenu na mtamkuta punda amefungwa na mtoto wake. Unaposikia kufungwa inamaanisha kuna mfungaji, kuna mwenye kufunga. Kuna watu ambao wanatufunga sisi. Kuna watu ambao wamekufunga wewe, wamekuvuruga, wamekuchanganya. Wanakufunga kwa njia gani? Wanakufunga kwa njia gani? Nguvu za uchawi. Watu wanachukua makaratasi ya watoto, watu wanachukua fedha zako, wanachukua nguo yako, wanachukua sehemu za mwili wako, pengine ni nywele, ndio unasikia kichwa kinakuuma tu kila wakati. Nazipeleka kwa waganga, nazipeleka kwa wachawi, wanafanya mambo yao. Siku ya leo Mungu ametuma wanafunzi wake, anawaambia wawafungue huyu punda na mtoto wake. Kama kuna nguvu za kiuchawi, vitu za kishetani ambazo watu wamefanya juu yako na mtoto wako, zinawaachilia siku ya leo. Umefungia watoto wetu katika ulevi. Huyu mtu anayefunga wewe na mtoto wako anataka familia yako iishe kabisa. Hata angefunga tu wewe na aache mtoto wako. Amewafunga wote, wewe na mtoto wako. Uko katika vifungo. Laana. Watoto wanatamkiwa laana, sisi wenyewe tunatamkiwa laana. Watu wanatamka laana juu yenu. Hiyo laana inakushika wewe, pia inashika na kizazi chako. Laana zimewasukuma kwa vitu vibaya, zimewasukuma katika ufukara, sukuma katika ulevi, wasukuma katika kutopata ndoa. Laana. Na hizo laana zinakuja kwa sababu gani? Kwa sababu ya wivu. Kuna watu wanasikia wivu juu ya maisha yako. Kuna watu wanasikia wivu juu ya familia yako. Kuna watu husikia wivu kwamba unasonga mbele, unaendelea. Kuna watu husikia wivu kwamba watoto wako kuna hatua ambao wamepiga. Sasa kwa sababu hizo wivu, watu wanaamua kufunga wewe na kufunga watoto wako. Wanakufunga mpaka hata ufikiriange kwenda kuwaombea. Wanafunga mpaka hata ukumbukange kupeana majina zako kwa padri awasomee misa. Nguvu za nini? Za laana. Watu wengine wanatufunga wewe na mtoto wako kwa sababu ya ushawishi au uwezo ambao wako nao katika jamii. Kuna watu wengine wako na ushawishi mkubwa, wanaweza kufikia watu wakubwa huko juu, wanawaambia mambo mabaya kutuhusu sisi, alafu unapata watu wamekufunga wewe na watoto wako. Hamwezi pata chochote na hamwezi piga hatua.
Hizi. Wengine wanaomba kinyume. Tumsifu Yesu Kristo. Sio watu wote wanakuombea baraka. Watu wengine wanakuombea ukufe, watu wengine wanakuombea usipate baraka, watu wengine wanakuombea usipate ndoa, watu wengine wanakuombea huduma ikufe. Kuna watu wanaomba kinyume na sala zako. Unapoomba Mungu nibariki, nifungue, na watu wengine wanasema tunaomba kinyume na maombi yake. Sasa nitakana alafu ni vitu kama zinatufunga, nitakana musali kabisa. Ambia Mungu kama kuna mtu anatamka vitu kinyume na mimi, ninakataa, nina cancel, zicancel zote ili uwe salama. Zicancel zote ili uweze kupata baraka na mazuri kutoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Zikatae zote. Kuna watu wanafanya hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu wanakung'oa mahali penye uko. Katika ulimwengu wa kiroho, watu wanaweza kuketisha kwa kiti na wanakutoa hapo katika ulimwengu wa kiroho. Wanakung'oa, wanakuvua mamlaka, wanakuvua uongozi, wanakuvua huduma. Jamani, hawa watu ni wengi. Munisikilize vizuri, hawa watu ni wengi. Lazima tuombe kinyume nao. Watu wasikuje kugeuka maombi yetu. Wanakufunga kwa njia kama hiyo, wanakupaka uchafu, wanakupaka mavi katika ulimwengu wa kiroho, mpaka watu wakikuona wanatoroka. Kama ni msichana, kuoleka inakuwa shida, kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho wamekupaka mavi, na mtu kama amepakwa mavi inamaanisha watu wakutoroke, uende uoge kwanza. Uende uoge kwanza uwe mzuri. Nguvu za uganga, nguvu za ushirikina, nguvu za mfuko wao wanatumia. Naambia nimeupa hizo hela, muhakikishe huyu mtu hatoki hapa, akae hapa ateseke ya kutosha. Watafanya chochote kile kuhakikisha kwamba wewe umeteseka na umeteseka vya kutosha. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ni lazima tusali na tusali kabisa. Tusiposali kabisa tuendelee kufungwa. Mtoto wa punda hata hajafanya kazi nyingi, yaani kile ambacho Mungu ameweka ndani yake wanataka wakizime. Bidii ya punda ya kufanya kazi, kubeba mizigo, kufanya nini, wamekufungia hapo. Yaani uko na uwezo ndani yako wa kufanya mambo makubwa, lakini wamekufungia hapo chini. Siku ya leo tunawaambia wanatufungua sisi na watoto wetu. Jamani, usiwe huru tu peke yako. Kwa hivyo siku ya leo, huduma ya leo, maombi ya leo, tunajiombea sisi kufunguliwa, na pia hatufunguliwi peke yetu, tunafunguliwa na watoto wetu. Maana watoto wetu wanateseka, watoto wetu wanaumia, watoto wetu wanafanyiwa vitu ambavyo sio mzuri. Watufungue tuende tumtumikie Mwenyezi Mungu. Watufungue tuende tufanye kazi ya Mungu. Watufungue tuende tukafanye huduma yake Mwenyezi Mungu. Watufungue. Kwa hivyo kila mmoja wetu siku ya leo uko na jukumu la kuomba ufunguliwe, na pia watoto wako. Wataje kwa majina unapokuwa unasali. Kama kuna mtu amefunga watoto wangu wasipate kazi, wasipate ndoa, wasipate watoto, wasiwe na maendeleo yoyote, Siku ya leo Mungu Kristo ametuma wanafunzi, amenituma mimi mwana Padre Pio mlezi wenu. Ametuma kupitia mapadri ambao wanakuhubiria kila wakati, kupitia maombi ambayo naenda kusoma leo, siku ya leo. Muweze kufanya nini? Kufunguliwa. Muweze kufunguliwa na mfunguliwe kabisa. Muweze kufunguliwa kabisa ili muweze kufanya kazi nani? Ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Ni Kristo anatuhitaji. Kristo anatuhitaji na watu wanataka waendelee kutufungia. Wanafunga nani? Na ukisikia mtu amefunga na mtoto wako anataka kuumiza kabisa, yani kizazi chako amekiua. Nafungua kizazi chenyu. Muendelee mbele na kuendelea mbele kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe Mungu atufungue. Hatutaki kuishi kwenye vifungo sisi kama wana Padre Pio na watu wengi ambao tunaombea. Ili tuweze kufunguliwa mwili na roho na tuweze kupata baraka nyingi kutoka mikono zake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kusali. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa kila mwana Padre Pio. Nakushukuru kwa somo la leo kwamba Mungu unaenda kutufungua. Umetumanisha tufunguliwe. Punda na mtoto wake. Naomba Mungu ukatufungue. Mahali ambapo tumefungiwa, mahali ambapo tumeikwa, tumefungiwa mahali pagumu, mahali ambapo hatuwezi piga hatua katika maisha. Siku ya leo tuna cancel hizo vitu zote, tunazikataa zote katika jina takatifu la Kristo. Mungu tufunguliwe, tufungue kutoka kwa magonjwa, kutoka kwa ulevi, kutoka kwa ufukara, kutoka kwa kutoendelea, kutopiga hatua katika maisha. Tufungue. Ulinzi mkubwa wa Mwenyezi Mungu. Mambo makubwa ya Mwenyezi Mungu yaendelee kutendeka katika maisha yetu. Vile tunamtumainia Mungu na tumeweka imani yetu kwake Kristo, naomba Kristo usituache. Tetea watoto wako, wapiganie katika maisha, wape ulinzi. Yeyote ambaye amefungwa pamoja na familia yake, naposali mahali hapa tunawafungua. Naposali mahali hapa tunawatangazia ushindi. Naposali mahali hapa tunawatangazia mwanzo mpya. Damu takatifu Yesu Kristo ikatembee na kunena mema katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo ikatembee na kutufungua sisi wote. Damu takatifu Yesu Kristo ikatembee na kutuweka huru. Tuwe huru na tuwe huru kabisa. Tuwe huru na tuwe huru kabisa. Kristo, maneno yako ni ya kutufungua. Maneno yako ni ya kutuweka huru. Maneno yako ni ya kutuweka uponyaji. Naomba ukatende hayo yote katika maisha yetu. Damu takatifu Yesu Kristo, tunakutegemea wewe. Ni damu ya ukombozi, ni damu ya kukomboa, ni damu ya kufungua.
Utukomboe na utufungue sisi wote. Tusikwame mahali popote na tusichoke kufanya kazi ya Mungu. Kristo, kulingana na somo la leo, unatufungua sisi na watoto wetu. Naomba kweli tufunguliwe sisi na watoto wetu. Shetani hata mara moja asije kupata nafasi katika maisha yetu. Shetani hata mara moja asije kupata nafasi katika watoto wetu. Waliokuwa wanatufuatilia ili watufunge wasitupate tena. Na vile umetuokoa, umetufungua sisi pamoja na watoto wetu. Natamka baraka za kazi, baraka za ndoa, baraka za maendeleo, baraka za afya mzuri mwili na roho, baraka za mambo mengi ya kimungu ziwe katika maisha yetu. Mungu endelea kutuimarisha. Mungu endelea kutulinda na endelea kutukinga na mabaya ya shetani. Damu takatifu Yesu Kristo inaendelea kufanya kazi. Tunajitoa hapa ambapo alikuwa ametufunga. Tunajitoa hapo, amri ambayo imetoka kwa Mungu tufunguliwe, na tunafunguliwa. Hakuna mwenye anaenda kukwama kwetu, tunafunguliwa na tunasonga mbele. Nasema ni asante kwake Mwenyezi Mungu, nasema ni asante kwake Kristo, ni asante kwa Roho Mtakatifu, ni asante kwa Padre Pio, majina yetu na watoto wetu ikafika kwenye altari ya Mwenyezi Mungu ili tuweze kufunguliwa na kufunguliwa kabisa. Mama Bikira Maria, tuombe hiyo neema ya kufunguliwa. Nenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu awabariki, na kweli kwenye maombi ya leo Mungu akufungue wewe na watoto wako. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana, tuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya, uchaguzi uende vizuri, wa amani na wa maisha endelee mbele vizuri. Asanteni sana, ni Father Aga, nawapenda. Tuendelee kusali, tusichoke kumtumainia Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.